Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Hasa pale kuna maneno ya msingi. Kuna maneno ya msingi mawili. Moja, kufufua; mbili, katikati ya miaka. Neno kufufua kwa Kiingereza ni resurrection, ambalo tafsiri yake ni restoration. Wanasema tafsiri nyingine restoration, ambalo linamaanisha ya kwamba kufufua maana yake ni kitu kilichokufa ukirudishe kiishi. Na tafsiri nyingine restoration ni kuhuisha, kurudisha kitu kilichopoteza ubora wake, kukirudisha kwenye ubora wake, kurudisha kitu kilichopoteza thamani kirudi kwenye thamani yake. Maana yake hii fufua kazi yako, kwa lugha nyingine ni matengenezo juu ya kitu kibovu, kukirudisha kwenye upya kitamanike tena. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Neno katikati ya miaka kanasema in the midst of the year, lakini tafsiri nyingine kutoka kwenye Biblia ya Kiebrania, hilo neno katikati ya miaka anasema while we are waiting, wakati tunasubiri, fufua kazi yako katikati ya miaka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ina maana ya kwamba huu ujumbe unapelekwa kwa watu ambao vitu vyao vimekufa. Huu ujumbe unapelekwa kwa watu ambao vitu vyao vimechakachaka. Huu ujumbe unapelekwa kwa watu ambao vitu vyao vimeharibika. Huu ujumbe unapelekwa kwa watu ambao vitu vyao vimekasha garabagala. Tafsiri yake ni kwamba Israeli walikuwa Babeli, walikuwa Babeli utumwani, na walipopelekwa utumwani ilitangulia vita. Kwa hiyo ikitangulia vita, maana yake vita inasambaratisha. Mama anakimbilia kule, baba anakimbilia kule, babu anakimbilia kule, katika mazingira ya kujiokoa. Huyu na yule hujui yuko wapi. Mkipelekwa utumwani hamwendi kuwekwa kiukoo, mkipelekwa utumwani hamwendi kuwekwa kiusharika. Kwa hiyo kama walikuwa Babeli utumwani, hawakukaa tena na majirani zao walivyokuwa wamekaa, hawakukaa tena na familia zao walivyokuwa wamekaa, hawakukaa tena kwenye biashara zao walivyokuwa wamekaa. Walikaa katika formula ambayo waliamuliwa na watumwa wao. Kwa hiyo wanaposema e Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka, wanasema e Mungu, turudishe tena kwenye maisha yetu ya thamani, tukae tena kama familia, turudishe tena kwenye maisha yetu ya thamani, tukae tena kwenye nyumba zetu, turudishe tena kwenye maisha yetu ya thamani. Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Habakuki anasema usisubiri Bwana mpaka ile siku, maana tunajua kuna siku utafanya hili, lakini wakati tunasubiri fanya kidogo kidogo. Wakati tunasubiri endelea kuuisha. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapoletewa ujumbe kama huu ndani ya usharika, maono ambayo Mungu anaachilia juu ya mchungaji kwa ajili ya watu wake, tafsiri yake inawezekana katikati yetu kuna mtu anapitia nyakati kama hizo, mambo yake yamevurugika vurugika, familia imevurugika vurugika, kazi zake zimevurugika vurugika, na vingine vimekufa kabisa.